Imeanza kuzima kwa hivi sasa. Mapambo mapambo pia kwa hivi sasa, zile taa ziko katika maduka pia, wenyewe wamenotice kwamba the bill is going na customers hawakuingia sana katika yale maduka, so wameanza pia kuzizima zile pale vile. Ukianza kuona pia watu they have started coming back to Nairobi na other places, yani mabasi pia yanashukisha watu katika mastages mbalimbali. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba reality, Christmas is over.
Hivyo tu haraka haraka hivyo.
Christmas, yes, Christmas is over.
No, hebu tuseme tu jamani kwamba ai tunaiharakisha sana.
That is reality. No, imeisha.
The thing is Christmas inaanziaga tarehe 20.
Okay.
Alright? Christmas inaanziaga tarehe 20.
Inaanza tarehe 24. 24.
Kuanzia 20 mpaka tarehe 30.
20 bado tulikuwa kazi.
Huwa ni siku 10 za Christmas.
Hapana, hapana.
Kwa sababu hii yetu mnaiharakisha sana.
Imeisha.
Hizi majingle bells na mamiti na mataa na kila kitu na kuchorwa na nini zinafaa zikae kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 30.
No, the jingle bells can continue singing.
10 days.
Lakini kwa hivi sasa hata ukiangalia menu, msharegea katika menu yenu ya kawaida pale nyumbani. Msharegea kama kawaida. Nenda pale kwa mama Kanini, mwambie katekatie kabeji ya pesa ngapi? Ya 50. Nenda pale vile kwa mama Mwende, mwambie akatie sukuma ya ngapi? Ya 30. Ushaona? Pitia pale vile kwa Mtiso, mwambie akupimie nini? Nyama nusu kilo.
Tusharudi.
Tushaanza kuregea katika budget kama kawaida. Breakfast unajua tena Hakuna.
Hakuna kuku ilibaki kidogo.
Unajua breakfast mkuwa mkisumbua watu, oh sijui mahamri, oh sijui bacon, oh sausage.
Ai.
Msharegea kwa mkate wenu na Blue Band asubuhi.
Asubuhi.
Asubuhi. Slice zako ngapi? Mbili. Jipange kwa kona yako pale na chai.
I tell you.
So jingle bells can continue singing.
Na mataa zinaweza kuwaka.
Mataa pia yanaweza waka. Lakini hali halisi msharegea.
Lakini budget ya chakula tumerudi.
Unajua tena mlikuwa Christmas mngekodisha magari, ushaona, msharegesha magari kwa wenyewe.
Ai.
Kwa hivyo msharegea katika beba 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 beba, mmeregea katika beba beba. So Christmas is over.
Paka next year.
Mpaka next year tena. So sasa kile kitu tumengojea tu ni siku moja 31st tupige kelele nyingi, baruti zipigwe, po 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 po, baruti zipigwe.
Hiyo nayo inaishaga haraka sana hiyo. Tarehe 2 ikiingia hivi.
Tarehe 1 tuingie pale vile, turegee tena. Tunaregea tena katika back to pembeni ya pilau kidogo, choma choma kiasi pale vile, oh sijui mkimo kwa wingi na kadhalika. Hiyo tarehe 1
Hiyo nayo hiyo inakuwaga ni tarehe 1 peke yake.
peke yake.
Ikitoka
Ni kama mmenyeshewa na mvua. Ni a day like today next week. A day like today next week tutakuwa tayari tushamalizana na 2023, tuko 2024 kwa mpigo tena zaidi. Manake a day like today tutakuwa tarehe 3 next week, tutakuwa tarehe 3, tutakuwa tushavuka mwaka.
Tutakuwa tarehe 3. Yes. Kabisa.